Fullshangwe TV, habari zaidi.
Wenzetu wameshaanza kuzungumza kuhusu vurugu na kutoa maneno ya uongo. Nasisitiza Watanzania wawe macho na watu wa aina hii. Lakini jambo la pili ningependa kulisema ambalo linahuzunisha zaidi, na sisi Chama cha Mapinduzi tukiongozwa na ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli tumeumizwa sana. Tarehe 21 kijana wa Chama cha Mapinduzi Comrade Mlelwa, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Senate ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Iringa. Kijana huyu Comrade Mlelwa kwao mkoa wa Njombe, kwenye mapumziko yake ya shule chuo kikuu amekwenda Njombe kushiriki kwenye kampeni. Amepiga kampeni nzuri sana mkoa wa Njombe. Msomi yule ni kiongozi wetu kwenye Umoja wa Vijana, anapikwa, ameiva vizuri, anawaongoza vijana wenzake wa chuo kikuu, msomi mzuri kabisa. Kule wamemuelewa vizuri, ikiwemo wagombea wa vyama vya upinzani na hasa chama cha Mbowe. Tunazo taarifa madiwani pale Njombe walishasema sisi kama mtindo wenyewe ndio huu, tunaondoka, hawatashiriki hata uchaguzi. Siku kabla ya tarehe 21, na ninasema hili kwa unyenyekevu mkubwa, tumefuatilia jambo hili kwa uchungu mkubwa. Ushahidi Jeshi la Polisi, sisi Chama cha Mapinduzi tumefuatilia na tunatoa rai, Jeshi la Polisi tafadhali. Wakati mwingine upelelezi unachukua muda bila sababu ya msingi. Kipindi hiki ukweli unajulikana. Hatuko tayari kufanya siasa katika nchi hii tunamwaga damu na kupoteza maisha ya Watanzania, akiwemo kijana huyu mdogo kabisa. Tunazo taarifa chama cha upinzani, na tunataka Jeshi la Polisi tafadhali sana, ukweli unafahamika. Teknolojia katika nchi yetu na Jeshi la Polisi iko vizuri na sisi tunafahamu. Watu viongozi wa chama cha upinzani, sitaki kusema ili nisiingilie upelelezi wa polisi, wamefanya mawasiliano na huyu kijana, wameomba kukutana naye, wakamteka, wamepotea naye. Tumekuja kukuta mwili wa kijana huyu eneo la Kibena Bwawani, amepigwa, ameumizwa, amepoteza maisha yake. Tunafahamu Jeshi la Polisi limefanya kazi nzuri kwa sababu ushahidi uko, wamekamatwa watu. Tafadhali upelelezi ukamilike. Watanzania wanatakiwa wajue ukweli, kwa sababu wakati mwingine sisi tunakaa kimya kwa sababu chama kiongozi. Imetosha. Upelelezi ukamilike na hatua kali za mfano zichukuliwe. Huwezi kuwa na chama mbinu zako mauaji. Huwezi kuwa na chama unateka watu. Tunakaa kimya, imetosha. Kijana huyu alikuwa na ndoto yake amalize chuo kikuu. Huwezi jua Mungu amempangia nini, angekuwa kiongozi katika nchi yetu, mtendaji mzuri wa chama na serikali. Maisha yake yamekatizwa. Na waliofanya ni hawa hawa wanahubiri kwamba mpaka kieleweke, kufa na kupona. Hawa hawa wanasema uongo. Sasa wamepatikana Njombe hapo. Kwa tafadhali mimi natoa rai kwa uongozi wa Jeshi la Polisi, hili jambo wamepatikana na tunafuatilia kwa ukaribu sana. Ni maisha gani haya? Lakini haijaishia hapo. Kumekuwa kuna matukio ya kutengeneza. Ushahidi upo, wahusika wamekamatwa, zinachoma ofisi za chama cha Mbowe Kudhani utafitinisha umma na chama hiki cha Mapinduzi na serikali yake. Michezo ya kujipiga mtama mwenyewe. Tafadhali malizeni upelelezi kwa haraka, Watanzania wajue vitendo hivi vya kihuni ni nyenzo. Shetani sifa zake kubwa tatu: uongo, kuua na kuharibu. Na hawa chama cha Mbowe zote wanazo: uongo, kuharibu. Ofisi zao zinachomwa moto, baadaye inajulikana wamechoma wenyewe na ushahidi upo. Tatu, kuua. Chonde chonde jeshi la polisi, tunatambua na kuthamini kazi nzuri mnafanya. Tusicheleweshe ukweli, watu wajue hawa watu ni watu wa namna gani, na hawajaanza leo kutoa kauli hizi za kufitinisha taifa na kuvuruga nchi hii. Enough is enough.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.